Mimi na wewe tayari tushazungumza kuhusu swala la mfanyakazi mpya. Na tayari ameanza kazi. Hivyo sioni kama kuna haja ya kuendelea kulumbana.
Nishakuwa unanifuatilia fuatilia sana. Sasa sikia. Ni heri ukaacha. La sivyo nitakufanya kitu kibaya sana.
Hivi bado unaziota tu hizo ndoto kaka? Ule mziki mnene.
Na mimi ndo napenda kucheza muziki minene sasa.
Karibu.
Za kazi madam.
Salama. Mnaendeleaje na majukumu yenu?
Sisi tunaendelea vizuri. Sijui kazi zinasemaje.
Mungu mwema. Karibuni nawasikiliza.
Madam, leo tumekuja na habari njema. Au unasemaje bwana Razaki?
Ndio madam. Ndio madam.
Sasa sijui uzungumze au nizungumze mimi?
Ni vyema ukazungumza ndugu yangu. Zungumza tumwambie.
Basi sawa, ngoja nikae vizuri kwanza. Ngoja kwanza nikae vizuri madam. Unajua hizi habari nilizokuja nazo hapa sio habari za kitoto.
Mbona mnaonekana kuwa na bashasha sana? Kuna taarifa gani nzuri inayoendelea?
Mimi nadhani kipindi cha nyuma tulikuja mimi na ndugu yangu bwana Razaki hapa. Tulikuja tuweze kukuomba kwamba utupe nafasi ya kuweza kuzishughulikia zile project. Yaani tufanye backup. Sasa tuna habari njema kwamba tumeweza kufanikiwa kufanya backup. Sasa ile project iliyopotezwa na Zuu imepatikana.
Mnasema kweli au mnanitania?
Madam, sisi tumeanza lini utani na wewe?
Hamna madam. Ni kweli anavyozungumza ndugu yangu Neli kwamba ile project imeshapatikana sasa.
Yaani mnastahili pongezi sana. Maana mmesave kampuni kwenye losi ambayo ilikuwa inatukabili. Sijui niwapongeze vipi au niwashukuru vipi, ila wamefanya kazi kubwa sana.
Razaki, hebu endelea kuzungumza bana, maana
Mimi labda madam nikazie tu kidogo kuhusu lile ombi tulokuomba kwamba baada ya kupatikana kwa project angalau ndugu yetu aweze kurudi kazini.
Okay. Nakumbuka vizuri sana kuhusu ombi lenu na nitalisimamia hilo. Ila wacha kwanza nikazungumze na Maya, na kwa chochote kile kitakachojiri nitawapa feedback. Maya, nimekuja na habari njema sana kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya manufaa ya kampuni.
Habari gani hizo?
Project iliyopotea imefanikishwa kurudishwa tayari, na waliofanya hivyo ni vijana wetu Neri pamoja na Razak.
Oh, ni habari njema. Lakini kwa nini umeamua kuja kuniambia? Unataka tuwalipe au?
Hapana, wala hawajahitaji kulipwa, ila kuna ombi moja tu ambalo wameliwasilisha kwangu.
Ombi gani hilo?
Wanaomba kama inawezekana tumrudishe Zuu kazini.
Oh, na wewe ukawapa jibu gani?
Nimeshindwa kuwapa jibu direct.
Ndio maana nikaamua nije hapa ili mimi na wewe kwa pamoja tujadiliane kuhusu hili.
Nice. Mbona hapo jibu liko wazi? Hatuwezi kumrudisha mtu mzembe kazini. Kwa upande wangu haiwezekani.
Lakini Maya, kumbuka Zuu ni miongoni mwa wafanyakazi wetu mahiri sana hapa ofisini. Na wewe unalijua hilo fika kabisa Maya. Sasa nashangaa unapoweka kipingamizi wakati unajua fika kumpata mtu wa kuziba pengo la Zuu ni kazi ngumu sana.
Nice. Kwa upande wangu mimi siwezi kuruhusu Zuu kurudi kazini kwa sababu tutakuwa tunafuga malazi. Hivi wafanyakazi watatuchukuliaje wakiona tumemrudisha Zuu kazini? Si wataona ni kosa la kawaida? Watairudia tena, tena na tena.
Maya, kwa maslahi ya kampuni yetu ni lazima Zuu arudi kazini. Hivyo inabidi uache ubinafsi kama unataka kampuni yetu ipate maendeleo na isonge mbele.
Mimi sio mbinafsi Nice. Naitetea hii kampuni kwa sababu hii kampuni ndio inayonilisha mimi. Sawa? Kwa sitaki iharibikiwe. Siwezi kuharibu status ya kampuni kwa sababu ya mtu mmoja. Siwezi.
Okay. Kama tumeshindwa kuelewana mimi na wewe, naomba hili swala nilifikishe kwa mkurugenzi, maana yeye ndio final say.
Hata hakuna haja ya kumfikishia bosi. Lakini kama wewe unaona iko sawa, basi mrudishe. Lakini kumbuka, kama kosa lolote litatokea, utabeba wewe jukumu hilo. Mrudishe tu.
Boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapo.
Naona sasa hivi hutaki kabisa kumkwaza madamu wako. Unafanya kazi hadi muda wa break.
Naanzaje sasa kutaka kumkwaza madam bosi wangu na wakati kazi ndo inaniweka mjini na uchawa kwa juu.
By the way, ni vizuri sana. Ninakupongeza.
Ndio hivyo shoga yangu. Napambana kufanya kazi kwa bidii ili niweze kurudisha nafasi yangu. Si unajua bado naitamani, yaani naitaka leo kesho. Na nikipata nafasi yangu, hawa vijana wawili hawa wanavyonidharau mimi, nitakavyowafanya hawatakuja kuamini katika ofisi. Yaani waombe Mungu nibaki kwenye hii nafasi.
Sasa hapo utakuwa unalipiza kisasi. Hasa utakuwa unamlenga zaidi Razak.
Hata nikubali tena bila hata kipingamizi. Alafu sio kulipiza kisasi. Nataka umjue Madam Anna. Sasa hivi unaniita Anna. Nataka uniite Madam Anna. Yaani sasa hivi ninavyofanya hapa kazi yangu mpaka muda break, mtu anaweza akaniona sina akili timamu, lakini ajui ninachokitafuta ni nini. Kwa hiyo niache tu. Yaani calm down. Ngoja nirudishe nafasi yangu.
Sawa rafiki yangu, mimi nakutakia kila la heri. Si unajua mafanikio yangu ni furaha kwako.
Ana mambo.
Poa.
Kaka Razaki,
Naam.
leo naonekana ni mtu mwenye furaha sana. Na nakumbuka tangu aondoke Zuu hapa ofisini ilipotea kabisa. Kwa hebu tuambie, kuna nini?
Ni kweli unayoyasema kwamba nilikuwa sina furaha baada ya Zuu kuondoka kazini. Lakini kwa sasa na furaha maana tumefanikiwa kurudisha zile project ambazo zilipotea katika kompyuta ya Zuu. Na hivi ninavyokuambia Zuu yuko mbioni kurudishwa kazini.
Wow. Wow.
Umesema nini? Sijasikia vizuri au?
Ana, sasa hujasikia nini hapo? Amesema Zuu anarudi ofisini.
Hapana. Kwa kosa alilofanya hawezi kurudishwa kazini.
Lakini tayari Razaki amesema project zimefanikiwa kurudi. Na hilo ndo kosa ambalo lilimfanya Zuu afukuzwe kazi. So kama amefanikiwa kulitatua hilo swala, Zuu atarudi tu kazini. By the way, Razaki, mimi nikupongeze tu kwa moyo wako wa kipekee kwa kuweza kumsaidia Zuu mpaka hatimaye anarudi tena kazini. Huo ni upendo ambao tunatakiwa tuwe nao hapo ofisini kwa wafanyakazi wote. Hongera sana.
Labda mimi niseme cha zaidi kwamba tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa nimeshakata tamaa. Ila ndugu yangu Nelly ambaye nimepambana naye hapa alikuwa akinishika mkono na kuweza kufanikisha kurudisha hizo project.
Ni kweli tukiwa na ushirikiano hii kampuni itaenda mbali sana. Si ndio Ana?
Hebu nenda ofisini kwako kwanza. Nina kazi za kufanya.
Sasa
Nimekuambia niko busy. Uone au?
kaka Razaki, tutaonana baadaye.
Naam. Sawa hivi, hamna shida. Nawe pia.
Ana, bye.
Tutaona kama atarudisha hapa ofisini. Labda mimi sio Ana.
Unajua hii kazi sikufanya ukajisahau. Sawa?
Kwa nini unasema hivyo?
Unakumbuka kabla hujaanza hii kazi nilikuonya kabisa usiweke mazoea na vijana hapa ofisini. Kwa sababu mimi nawajua ni vijana ovyo sana. Hawana heshima hata kidogo. Sasa mwenzangu, umefika hapa ofisini, umesahau kabisa makubaliano yetu.
Jamani mume wangu, kwani unazungumzia kuhusu nini? Mbona mimi sijavunja makubaliano yoyote yale tuliyowekeana mimi na wewe?
Mariam, najua unaelewa kabisa nazungumzia kitu gani hapa. Na unanijua vizuri kabisa mimi sio mgeni kwako. Sasa angalia, nisije nikavunja mtu mguu mimi hapa ofisini nikapata kesi. Kaa ukijua chochote utakachokifanya hapa ofisini mimi nitajua tu. Hivyo naomba uwe makini sana na ujue kuwa wewe ni mke wa mtu. Tunajificha hapa kwa sababu ya kulinda kibarua chetu na wala sio kitu kingine. Sasa basi, usije ukachukulia hiyo kama nafasi ya kufanya ujinga wako.
Mume wangu, punguza kwanza jazba. Alafu nenda kwenye pointi. Nini unamaanisha? Sijakuelewa.
Mariam, mimi sina muda kubishana na wewe. Hapa tupo kazini. Naomba tufanye kazi. Mambo mengine tutamalizana nyumbani. Unanielewa?
Sawa. Ila umeniweka njia panda.
Boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Mambo Ana?
Zuu, hongera sana Zuu. Hatimaye umerudi tena kazini. Hivi Razaki atakuwa anajua kweli? Maana najua atakuwa na furaha huko aliko.
Hata ajui.
Okay, haina shida bwana. Unajua sisi ni wafanyakazi, ni lazima tuwe na ushirikiano.
Aya, baadaye. Ngoja nikuache uendelee na majukumu yako. Wacha mimi nikaripoti ofisini.
Aya, poa, tutaonana baadaye.
Aya, bye.
Vipi Ana?
Zuu, kwa sasa inabidi uweke umakini mkubwa na uangalizi mkubwa kwenye kazi zako unazozifanya. Na pia msimamizi wa kila kazi unayoifanya ni wewe mwenyewe. Hata kwenye kompyuta yako unayoifanyia kazi, wewe ndiye mlinzi.
Ofisi na watu wengi. Wakati mwingine mtu anaweza akaismisplace kazi yako kwa chuki zake binafsi, kwa sababu huwezi kujua nani mwema kwako na nani mbaya kwako. Kwa sababu mimi naamini Zuu ni mfanyakazi bora sana. Katika wafanyakazi bora ndani ya hii kampuni, na wewe ni miongoni mwao. Sina wasiwasi na wewe.
Madam, labda nikutoe wasiwasi kwa hili lililojitokeza. Halitojirudia tena na nitakuwa makini kwa kila kazi ninayopewa.
Kama nilivyotangulia kukwambia hapo awali, ndani ya ofisi huwezi kumjua mbaya wako ni nani na mwema kwako ni nani. Hivyo unatakiwa kuwa makini sana sana sana. Tunaelewana?
Nimekuelewa madam. Nashukuru, maana siamini.
Unatakiwa uamini Zuu. Nakutegemea sana.
Shukrani sana madam, maana sina chochote cha kukulipa na sijui hata nikulipe nini. Asante sana madam.
No, una haja ya kushukuru sana Zuu. Karibu.
Asante sana.
Vizuri. Sasa unaweza kurudi ofisini kwako ukaendelea na majukumu yako ya kila siku.
Mbona umeamua kuja kukaa nje? Shida nini?
Nimeamua tu na nafikiri ni vyema ukiniacha mwenyewe.
Kama kuna kitu kinakusumbua, unaweza ukanishirikisha, tukashauriana jinsi ya kukitatua.
Kama kingekuwepo ningeshakwambia. Alafu sio kila kitu tunaweza kushare.
Ukikaa sana na vitu rohoni, utakufa na kihoro.
Kwani unataka nini? Mbona kila unachokwambia unielewi? Alafu kama hupo hapa kwa ajili ya mapenzi, sina huo muda. Naomba uondoke.
Najua kama ni wewe uliyefuta project kwenye kompyuta ya Zuu.